Naam, habari za jioni mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, karibu katika matangazo haya hapa ya jioni leo Jumatano tarehe 1 mwezi huu hapa wa 5 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili jioni hii hapa leo tumekuandalia mengi mpenzi mtazamaji. Utasikia waasi wa M23 wameuteka mji wa madini wa Rubaya kule nchini Kongo mpenzi mtazamaji. Pia Blinken ziarani kule Israeli kutafuta suluhu katika vita vya Gaza. Pia tunaambiwa watalii wameokolewa na ndege na idadi ya vifo imefikia watu 181 kutokana na mafuriko kule nchini Kenya. Mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo tunayo hapa. Cha kufanya wewe ambatana na mimi mpenzi mtazamaji jioni hii hapa nikuletea uchambuzi mzuri kabisa ambao nimekuandalia. Mpenzi mtazamaji, nisikupotezee wakati, tuanze uchambuzi huu. Tuanzie pale nchini Israeli ambapo tunaambiwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken yuko ziarani nchini Israeli na ameitolea wito Hamas kukubali mpango wa kusitisha mapigano na kusema kundi hilo litabebeshwa dhima ikiwa haitofikia pendekezo hilo. Blinken amekutana kwa mazungumzo na viongozi wa Israeli na kusema wakati ni sasa wa kufikiwa makubaliano ya kusitisha mapigano katika vita vya Gaza, huku akilitupia lawama kundi la Hamas kwa kuchelewesha makubaliano hayo. Tumedhamiria kufikiwa na makubaliano ya usitishaji wa mapigano ambayo yatawarejesha nyumbani mateka. Tunatakiwa kufikia mpango huo sasa, na sababu pekee ambayo hilo halijafikiwa ni kutokana na Hamas. Kuna pendekezo lilipo mezani na kama tulivyosema, hatuhitaji ucheleweshaji, visingizio wala kutoa sababu zozote. Wakati ni sasa wa kurejesha nyumbani mateka kwa familia zao. Afisa mkuu wa Hamas Sami Abu Azuri amesema hii leo kuwa kauli ya Blinken ya kujilaumu kundi hilo kwa kuchelewesha kwa makubaliano hayo si ya haki na inakinzana na hali halisi ya mambo yalivyo. Pendekezo la hivi karibuni lililopendekezwa na Israeli linahusisha usitishwaji wa mapigano kwa muda wa siku 40, kuachiliwa kwa baadhi ya mateka wa Israeli na kufungwa kadhaa na wafungwa kadhaa wa Palestina wanaoshikiliwa katika jela za Israeli. Lakini pande zote mbili zimekuwa zikizozana kuhusu suala muhimu la kusitisha vita kabisa katika upande huo wa Gaza. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alizungumza pia kwa muda mchache na familia za baadhi ya mateka wa Israeli ambao bado wanashikiliwa huko Gaza na kuahidi kwamba suala la kukombolewa wapendwa wao ndio kipaumbele na hatua zote zinachukuliwa. Akizungumza na Blinken, rais wa Israeli Isaac amewatolea wito washirika wake kupinga juhudi za baadhi ya mataifa za kuitaka mahakama ya kimataifa ya uhalifu ya ICC kuendelea uchunguzi dhidi yake kutokana na vita vyake huko Gaza, akionya juu ya tishio la demokrasia kote duniani. Wanasema kujaribu kuitumia mahakama ya kimataifa ya uhalifu ya kivita dhidi ya Israeli ambayo inapambana na ugaidi ni tishio la wazi na la sasa kwa demokrasia, na kwamba mataifa hayo huru yanayopenda amani na ambavyo yanafuata desturi za sheria za kimataifa. Anasema ninatoa wito kwa washirika wetu wote pamoja na marafiki zetu kupinga na kukataa juhudi zozote kama hizo. Mahakama hiyo ya kimataifa ya uhalifu yenye makao yake makuu mjini The Hague nchini Uholanzi imeanzisha uchunguzi dhidi ya kundi la Hamas kufuatia shambulio lao la Oktoba 7, lakini pia inawachunguza maafisa kadhaa wa Israeli kutokana na mienendo katika vita vya kulipiza kisasi huko Gaza ambavyo kwa mujibu wa Wizara ya Afya inayodhibitiwa na Hamas tayari vimesababisha vifo vya zaidi ya watu 34,500. Twende tukayangalie yanayoendelea kule nchini Kongo, mpenzi mtazamaji, ambapo tunaambiwa waasi wa M23 wameuteka mji wa madini wa Rubaya nchini Kongo. Taarifa zinasema kuwa ni baada ya mapigano makali kati ya M23 na jeshi la Kongo ndipo kundi hilo lilifaulu na kuteka mji huo muhimu ambao raia wote wamekimbia. Mji wa Rubaya wenye migodi mikubwa ya madini huko wilaya ya Masisi karibu na kilomita 65 kutoka Goma umedhibitiwa na waasi wa M23 mwaka moja baada ya kuondoshwa kwa wapiganaji vijana wazalendo Februari mwaka jana. Milio ya mizinga ilisikika mchana kutwa na hiyo hiyo jana Jumanne kote kwenye mji huu ambao M23 walikuwa Wakizilenga kwa makombora ngome zote za jeshi la serikali ambalo halikufaulu kuyazuia. Upande wao raia wanasema kuwa na wasiwasi kufuatia ukimya wa kikosi cha nchi za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika yani SADC ambacho hadi sasa kimeshindwa kukabiliana na waasi hao. Ni kweli kabisa mji wa Rubaya umedhibitiwa na waasi wa M23 tangu hiyo jana Jumanne. Anasema kwetu ni mshangao, sababu licha ya kuwepo kwa jeshi la SADC waasi wanasonga mbele na bila kuwazuia na hata kutokabiliana nao, alisema mkazi wa Rubaya ambaye hakutaka jina lake litajwe. Kulingana na asasi za kiraia, udhibiti wa mji wa Rubaya umekuwa ni tukio baya kwa jeshi la serikali la Kongo ambalo halijatoa taarifa kuhusu kuchukuliwa kwa mji huo wa kimkakati. Ombeni Katabazi ni afisa mkuu kutoka katika muungano wa mashirika ya kiraia katika mkoa wa Kivu Kaskazini, amepoteza matumaini yake kwa upatikanaji wa amani. Rubaya ni mji wa madini na ulimwengu mzima unategemea hapo. Kwa hiyo jinsi waasi walivyochukua ni mji huo sasa sio wetu. Tumepoteza matumaini. Tunalo jeshi lenye nguvu, lakini tatizo ni kwamba limekosa msaada, alisema Katabazi. Kabla ya kuendelea kusema, tunawasihi viongozi wetu kuchukua hatua za haraka na kutafuta mbinu mbadala ili kurejesha utulivu. Hadi leo asubuhi, mamia ya raia wa Rubaya wameendelea kukimbia katika misitu huku wengine wakinasa bado majumbani mwao kufuatia milio ya risasi inayosikika kwenye milima inayoinukia mji huo, vimethibitisha vyanzo vya ndani kabisa. Kwa miezi kadhaa sasa, waasi wa M23 walikuwa wakijaribu bila mafanikio kudhibiti mji huo wenye madini ambao viongozi pamoja na mashirika ya kiraia hata hivyo walishutumu uuzaji haramu wa madini unaofanywa na vijana wapiganaji na wazalendo. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya jioni moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili. Tunachambua matangazo haya huko na tunakuletea kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, sasa twende nchini Kenya. Kenya tunaambiwa rais wa nchi hiyo Ruto ameahidi kuhamisha wananchi ambao wamekumbwa na mafuriko. Rais William Ruto ametangaza kwamba watu wanaoishi katika maeneo yenye hatari ya kukumbwa na mafuriko kote nchini Kenya watahamishwa katika maeneo hayo chini ya saa 48 zijazo. Kwa mara ya kwanza tangu kutokea kwa mkasa wa Mai Mahiu ambapo bwawa lilivunjika na lilivunja kingo zake na kusababisha umauti ya zaidi ya watu 70. Rais Ruto alifanya ziara kwa mara ya kwanza alipokutana na waathiriwa. Rais alitoa mwelekeo kuhusu mvua kubwa zinazoshuhudiwa katika maeneo mengi nchini Kenya. Amewataka wakazi walio kwenye sehemu hatari kuhamia nyanda za juu. Masaa 48 kutoka kesho, kila mtu awe ametoka hiyo sehemu kote nchini, kwa sababu tena anakuambia hatutaki kupoteza wananchi. Kupoteza watu 170 sio jambo dogo, na kwa sababu hiyo lazima tuchukue hatua, alisema Ruto. Rais akiongeza kwamba asasi husika za serikali zimekamilisha kazi ya kuangazia maeneo hayo hatari yakiwemo karibu na mito, mabwawa pamoja na maeneo yenye hatari ya kukumbwa na mmomonyoko wa ardhi. Maafisa wa kijeshi pia watakuwa wanatazamia shughuli hiyo ya kusaidia waathiriwa. Hata hivyo, kiongozi wa Azimio Raila Odinga amekosoa serikali kwa kushindwa kuweka mikakati ya kukabiliana na mafuriko. Kwenye taarifa kwa vyombo vya habari, Raila amesema kuwa iwapo serikali ingezingatia onyo la idara ya utabiri wa hali ya hewa na kuweka mipango, maafa pamoja na uharibifu yangepunguzwa kwa kiwango kikubwa. Waziri wa uchukuzi Kipchumba amesema uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta umejaa maji sababu ya mabomba machache ya kutoa maji. Hapo jana Jumanne, rais aliongoza kikao cha dharura cha baraza la mawaziri kujadili mikakati inayotumika kukabiliana na mafuriko hayo. Baadhi ya waathiriwa walikuwa wamelalamika kutelekezwa na serikali, wakijihusisha kwenye shughuli za uokozi bila kutumia vifaa maalum. Idara ya kutabiri hali ya hewa nchini Kenya imesema mafuriko yanatarajiwa kuendelea kwa siku zijazo. Mabwawa pamoja na Masinga na Kiambaye yalifikia viwango vya kihistoria. Mpenzi mtazamaji, na taarifa ambayo tumepata punde hapa, tunaambiwa kwamba watalii wameokolewa hapo nchini Kenya na idadi ya vifo imefikia watu 181 kutokana na mafuriko hayo. Mpenzi mtazamaji, na taarifa ambayo Tumepata punde hapa, tunaambiwa kwamba watalii wameokolewa hapo nchini Kenya na idadi ya vifo imefikia watu 181 kutokana na mafuriko hayo. Watalii wameondolewa na usafiri wa ndege za helikopta kutoka kwenye hifadhi ya mataifa ya Masai Mara nchini Kenya hivi leo baada ya dazeni ya hoteli, nyumba za wageni pamoja na kambi kujaa maji ya mafuriko kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha nchini humo. Nyumba wanazokaa watalii zimejaa maji baada ya mto ulio ndani ya mbuga ya Masai Mara kuvunjika kingo zake mapema hii leo. Hifadhi hiyo ya wanyama iliyoko kusini magharibi mwa Kenya ni kituo maarufu cha watalii kwa sababu ya mandhari yake na kuwa na idadi kubwa ya nyumbu ambao wanaotokea Serengeti nchini Tanzania. Shirika la Msalaba Mwekundu limesema limewaokoa watu 36 kwa njia ya usafiri wa anga na wengine 25 kwa njia ya barabara. Serikali ya kaunti ya Nakuru imesema imepeleka helikopta mbili kuwabeba watu wanaondolewa katika eneo hilo la hifadhi. Idadi ya watu waliofariki kutokana na mafuriko nchini Kenya imefikia 181 mpaka sasa. Kulingana na shirika la kutoa msaada la Msalaba Mwekundu, maelfu ya watu wamekoseshwa makazi. Watu 48 walifariki Mai Mahiu katikati mwa Kenya, na shughuli za uokoaji na kutafuta miili inaendelea kwa kutumia mbwa wa kunusa. Maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu wanaendelea kuwasaidia wakazi wa Kitengela, kilomita 33 kutoka Nairobi, ambao nyumba zao zimejaa maji, pamoja na kuokoa watalii katika mji wa Narok, kilomita 215 kutoka katika jiji la Nairobi. Watu kadhaa wamefariki Tanzania pamoja na Burundi kutokana na mafuriko ambayo pia yameharibu nyumba, barabara, madaraja pamoja na miundombinu misingi mingine katika Afrika Mashariki. Mpenzi mtazamaji, tukiwa hapo hapo nchini Kenya, tunaambiwa Rais William Ruto amewataka madaktari kusitisha mgomo wao huku serikali ikijitahidi kutimiza matakwa yao katika wakati ambao haujabainishwa siku zijazo. Katika hotuba yake ya siku ya wafanyakazi kwenye bustani ya Uhuru Garden katika jiji la Nairobi, Ruto amewaambia madaktari kuwa serikali haiwezi kutimiza matakwa yao yote kikamilifu kutokana na matatizo ya kifedha. Tumewasilisha kile ambacho serikali iko tayari kufanya. 17 kati ya madai 19 mengine anakuambia hayawezekani kwa sababu ya matatizo ya kifedha. Na waombeni madaktari mrudini kazini, tutasuluhisha, turekebishe uchumi na kila mtu atapata haki yake siku za usoni. Lazima tuwe waaminifu kwa kila mmoja hata kama inauma. Anakuambia hakuna haja ya kusema uongo. Tangu Machi 14 madaktari wamekuwa kigoma na kupinga hatua ya serikali kushindwa kuwapa kazi madaktari taraji na kutekeleza mkataba wa majadiliano ya pamoja ya CBA wa mwaka 2017 kuhusu masharti ya kazi ya madaktari. Wanasema huku mgomo huo ukiingia siku ya 49 hii leo, Rais Ruto aliwataka madaktari kuzingatia athari za mgomo wao katika huduma za afya nchini na kurejea katika majukumu yao kwa kile alichokitaja kuwa ni ustawi wa umma.